Wote. Yesu anasema mahali popote patakapohubiriwa injili hii. Sasa itakuwaje Yesu hajatumwa kwa ulimwengu wote? Yesu si mwokozi wa ulimwengu wote wakati injili yake inahubiriwa katika ulimwengu wote. Sikia yale ambaye yanafanyika, yale ambaye yanaendelea. Wakaja kwa Yesu, wana maneno walioyasema ambaye nataka nikusomee katika Yohana 4. Sisi wenyewe tumeona na tumegundua ya kwamba huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Hebu sikiliza. Zaidi wakaamini kwa sababu ya maneno yako tu, maana hakika huyu ndiye upende usipende. Akina Yohana katika waraka wa kwanza wa Yohana za Waisraeli peke yao, bali ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa pili. 2 mstari wake wa pili, kitabu cha Yohana. Tutakuwa tukisema kila siku, watakaosikia watasikia, na wale ambao ni wakubisha, hata ukifanya namna gani hawatakubali, wataendelea kubisha tu. Kwa hivyo na vile vile aweze kujifunua kwako ili uweze kujua ukweli huu ambao umefichwa, ulimwengu haujaweza kuufahamu. Hebu niweze kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa pili. Inasema hivi. Inasema hivi: ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi zetu tu, bali kwa dhambi za utu, bali na kwa dhambi za uli. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hivyo kundi moja, mchungaji mmoja, na mchungaji mwema ni Yesu. Muhammad si mchungaji mwema, mchungaji mwema ni Yesu. Utakapoenda katika zizi la Yesu, wewe ndipo utakuwa salama. Utakapokuwa nyuma ya Yesu, hapo ndipo utakuwa salama. Kwa nini? Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu wote. Nataka niweze kusoma aya yangu ya mwisho. Nataka niweze kusoma aya yangu ya mwisho katika Yohana 9 mstari wake ni wa 4 na 5. Mstari wake ni wa 4 na 5. Yohana 9 mstari wake ni wa 4 na 5. Inasema hivi. Inasema hivi. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Maadamu nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa nuru ya ulimwengu isipokuwa Yesu mwenyewe. Na katika hiyo Yohana 8:12 anarudia yale yale maneno, anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Waislamu, kujeni kwa Yesu kabla mlango wa rehema haujafungwa. Waislamu, muaminini Yesu kabla wakati wa kukubali utakuwa umepita. Kwa sasa muda upo, wewe kuja kwa Yesu aweze kukuokoa. Saa hii muda upo, kibilia mikononi mwa Yesu atakusaidia. Muhammad anasema yeye hawezi, hajui vile atakavyofanywa. Yeye Muhammad hajui vile atakavyofanywa. Lakini waliokuja kwa Yesu wakiwa viwete walitembea, waliokuja wakiwa hawaoni macho yao yalifunguliwa. Lakini Muhammad hakuna kipofu amewahi fungua macho yake akamuombea. Hakuna mtu alienda kwa Muhammad akiwa kiwete akatembea, kwa sababu Muhammad hawezi kuwa na uwezo wa kuokoa ulimwengu. Lakini Yesu peke yake anasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba. Mungu aweze kuwabariki wapendwa, na nimewaita katika wito mtakatifu ya kwamba muweze kuja kwa Yesu awaokoe. God bless you na wakati mwema.